Kuna watu wanasema kama kweli ni nabii unatakiwa utaje majina au tukio lote na kila kitu na kila kitu, lakini ni kwa sababu wao hawafanyi kazi kwenye ofisi ya kinabii. Light kama ungekuwa unafanya kazi kwenye ofisi ya kinabii ungeelewa namna gani ni ngumu kutaja matukio makubwa. Kwa mfano, sasa hivi ninavyoongea na wewe katika ulimwengu wa roho, leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 11. Katika ulimwengu wa roho naona aliyewahi kuwa kiongozi mkuu wa nchi, kiongozi wa tatu kwa ukubwa katika nchi, akifungua geti na kuondoka duniani. Naona hilo jambo sasa hivi, na ni kwenye nchi yetu hii ya Tanzania, na najua mnamjua namzungumzia mtu gani. Hebu waza sasa, wewe natoa unabii wazi hivi, alafu natamka na majina. Leo tarehe 9 ya mwezi wa 11 2023, alafu ndugu za huyo baba au mke wake au watoto wake wanasikia habari hii, wewe unadhani katika hali ya kawaida wanaichukuliaje? Waza wewe ni mtoto wa mzee aliyewahi kuwa waziri mkuu wa nchi ya Tanzania, alafu ghafla unasikia nabii anatabiri kifo chake kwamba anamuona katika ulimwengu wa roho anaondoka. Wewe unadhani hao watu wanakuchukuliaje? Ni changamoto kidogo, na hii ndio maana sasa tunatoa unabii kwa mafumbo, na wakati mwingine tunatoa unabii kama hivi tunauhifadhi. Lengo sio kwa sababu tunasubiri litokee ndio tufanye. No, of course tunaomba Mungu lisitokee kwa sababu hamna mtu anayependa hilo litokee, ingawa hatuwezi kuzuia, muda utafika ataondoka. Lakini kwa Mungu anatueleza vitu kama hivi, si kwa ubaya, ni namna tu Mungu kutueleza kwamba nyie nawathamini kama watumishi wangu na mpo kwenye eneo ambalo na mimi nikitaka kufanya kitu nawapa taarifa. Sasa inatubidi turekodi kama hivi na rekodi hii video sasa hivi ni saa 1 dakika 39 tarehe 9 Wednesday. Wednesday, if you can see there. Saa 1 dakika 32. Kuna 9 ile pale, kuna Wednesday November. Unaona hicho kitu hapo. Sasa natoa huu nabii hapa leo, lakini ninajua kabisa kwamba hata ukiusikia hautafurahi zaidi kwa sababu sio jambo jema. Lakini trust me, namuona mzee Edward Ngoyai Lowassa ameshika geti, ameshikilia geti, ameshafungua kidogo, anataka kuondoka. He is going. These things we can see them, but why are we afraid to speak them out? It's because of the personal privacy and security. We have to pray. We can change this. Edward Lowassa, holding the door, open the door, ready to exit, ready to go. I'm repeating again. I'm seeing Edward Ngoyai Lowassa exiting. His time on earth is done, is over. His time on earth is over. The man has to go. Let's pray. God can change things. Let's pray.